Package.
Asante, naitwa Upendo Elias, ni mratibu wa kudhibiti UKIMWI manispaa ya Morogoro. Tupo katika maandalizi ya kuelekea kilele ya maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani kwa mwaka huu 2020, na maadhimisho haya yatafanyika hapa manispaa, ambayo yatakuwa ni maadhimisho ya kimkoa kwa mwaka huu, na yatafanyika katika
stendi mpya ya Mafiga ambayo iko kata ya Mafiga
tarehe 1 Disemba. Lakini kabla ya kilele tuna mambo mbalimbali ambayo tumeyapanga kwa ajili ya kuelekea kwenye maadhimisho hayo. Jambo la kwanza, tumepanga kutoa elimu kwenye vyombo vya habari. Tumepanga kutoa elimu pia mashuleni kwa wanafunzi wa shule za msingi na shule za sekondari. Pia tutatoa elimu kwenye vituo vya daladala, vituo vya bajaji na pia kwenye vituo vya bodaboda. Ili kuweza kufanikisha hayo yote, tuna kamati ya maandalizi ya siku ya UKIMWI duniani, na kamati hiyo imeunda kamati ndogo ndogo, ambapo kamati mojawapo ni kamati ya elimu na afya ambayo itatoa elimu ya masuala mbalimbali kwenye shule za msingi, shule za sekondari na kwenye jamii. Pia kuna kamati nyingine ambayo itakuwa ni kamati ya hamasa kwa ajili ya kuweza kuhamasisha jamii kushiriki kwenye maadhimisho hayo, kwa sababu kwenye maadhimisho hayo siku 5 kabla ya kilele tutakuwa na utoaji wa huduma mbalimbali za kiafya. Tutatoa huduma ya upimaji wa virusi vya UKIMWI kwa hiari, ambayo ni huduma ya ushauri nasaha na upimaji wa virusi vya UKIMWI kwa hiari. Tutatoa elimu ya masuala ya magonjwa yasiyoambukiza. Tutatoa pia huduma ya kupima kansa ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake. Pia kutakuwa na huduma ya utoaji wa damu salama na huduma nyinginezo zinazoambatana nazo. Kwa hiyo ili kuweza kufanikisha yote hayo, tunawasihi ninyi kama vyombo vya habari muweze kuwafikishia jamii ujumbe huu ili waweze kujitokeza kushiriki kupata huduma hizo, kupata elimu na hatimaye tuweze kufanikisha kwa pamoja maadhimisho haya kwa mwaka huu kwa manispaa ya Morogoro, ambayo kimkoa imechaguliwa kwamba yafanyike manispaa ya Morogoro. Mwaka wa 2020 ni ushirikiano wa kimataifa, tuwajibike kwa pamoja. Kwa kama kauli mbiu inavyosema, na wasii wananchi tuweze kuungana kwa pamoja, tuweze kuwajibika kwa pamoja ili kuweza kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI na tuweze kutokomeza kabisa kama Umoja wa Mataifa ilivyodhamiria kwamba ifikapo mwaka 2030 tutakuwa hatuna maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Asante.
Naitwa Nancy Fletcher. Ni katibu wa kamati ya hamasa ya maandalizi ya siku ya UKIMWI duniani katika manispaa ya Morogoro. Nachukua fursa hii kuwaeleza jamii ya wakazi wa manispaa ya Morogoro, kata pamoja na mitaa yote na pia nje ya manispaa ya Morogoro kuweza kushiriki katika shughuli zote za maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani ambayo huwa inafanyika kila mwaka tarehe 1 mwezi wa 12. Na kwa safari hii manispaa ya Morogoro itafanya maadhimisho hayo kimkoa. Kwa hiyo tunategemea kuwa na mambo mbalimbali ambayo yatafanyika, programu mbalimbali, maandalizi yako vizuri. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi katika makundi mbalimbali. Kama tunavyofahamu masuala ya UKIMWI ni cross cutting. Kwa hiyo hayana umri, hayana dini, yani ni kwamba inagusa makundi yote, namaanisha watu wa rika lote na dini zote. Kwa hivyo wajitokeze kwa wingi katika siku ya kilele, hasa hasa siku ya kilele cha maadhimisho hayo. Na patakuwa pana huduma mbalimbali ambazo zitafanyika pale au programu mbalimbali. Ziko programu za upimaji wa saratani, patakuwa pana changizo la damu, patakuwa pana masuala ya upimaji wa HIV. Lakini ni siku muhimu pia ambao wananchi wanaweza kupata takwimu au status ya hali halisi ya UKIMWI katika ngazi ya wilaya, mkoa na pengine kitaifa. Na niwakumbushe pia kama mgeni rasmi katika tukio hilo atakuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo yako mambo mbalimbali ambayo pia atapata fursa kama mwananchi kuweza kusikia kutoka kwa mgeni rasmi. Kwa hivyo nizungumzie kipengele cha hamasa, kipengele cha burudani.
Tumeandaa burudani mbalimbali zitakuwepo pale, wako wasanii ambao watakuwepo wanatoa burudani. Kwa hiyo sio sehemu ambayo utakuja ujikute uko bored. Patakuwepo pana wasanii wa muziki ya kisasa, muziki pendwa wa singeli pia tumeandaa, tayari tumeshafanya mawasiliano vizuri. Mkifika pale mtakuta zile heka heka za kama mnavyofahamu muziki wa singeli. Kwa hiyo pia kutakuwa pana michezo mbalimbali, tutakuwa pana mchezo wa kuvuta kamba, patakuwa pana timu ambazo zitashindana kuvuta kamba, kukimbia na gunia, ngonjera, mashairi, ngoma, brass band na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni siku ambayo si ya kukosa tafadhali. Yaani kila mtu anapanga ratiba yake vizuri, hiyo siku aione kwamba ni siku muhimu. Na pia nahamasisha zaidi au napenda kuchukua nafasi hii kuongea vizuri zaidi na mataasisi ambayo wanaweza kuona kwamba mtumishi yuko kazini, lakini itakuwa ni vizuri kama siku hiyo akampa fursa au wasaa wa kushiriki, maana ni siku muhimu sana ya kushiriki. Kwa hiyo kimsingi nahamasisha jamii kutoka maeneo mbalimbali wasikose kushiriki katika kilele cha maadhimisho hayo ambayo tutaanzia, mtakuwa na maandamano yatakayokuwa yanaongozwa na brass band ambayo yataanzia katika manispaa ya Morogoro, muda ni saa 2 kamili. Baadaye tutakuwa na hizo amsha amsha. Kwa hiyo Morogoro ni salama, Morogoro tuko vizuri, tumejipanga vizuri Morogoro manispaa. Karibuni sana mshiriki, ili pamoja tuweze kuijenga Morogoro yetu ambayo ni Morogoro ya viwango, na Morogoro bila HIV inawezekana. Asante.